Bwana, hii inaweza nikaitem kwamba ni vita ya wazazi wenza na mke mmoja ambao wote bwana wamehusika kwa namna moja au nyingine katika mahusiano na mtu mmoja ambaye huyu ndiye ambaye kwa ni gumzo kubwa sana akiwepo hapo katikati akicoordinate huu mchongo wote kuweza kukamilika na kufanya hawa watu bwana kujikuta kwamba ameweza kuingia katika naweza nikasema intensive conflict au ugomvi fulani ambao umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Kumbuka kwamba hawa bwana kila siku wamekupo wana ushirikiano pamoja, kwa sababu wote wamekuwa wakijua secret nyingi sana, lakini pia wameweza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu superstar ambaye anatokea hapa 255. So obviously bwana kila mmoja anakuwa anajua weakness ya mwenzie, lakini pia anajua strength ya mwenzie, ili mradi aweze kuboresha katika engo yake ya kimapenzi, ambako hapa bwana atapata fursa kubwa zaidi ya kuendelea kuwa na huyu mpenzi ambaye ameonekana kwamba ndio ambao amekuwa akimgombania kwa kiasi kikubwa sana. So kuna changamoto ambayo imekuja kuibuka hapa katikati na ndio ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na wengi pia wameweza kustaajabu kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vita hii ambayo inaendelea kati ya hawa wazazi wenza na mke mmoja, nikimaanisha kwamba Diamondplatnumz bwana amekuwa katika uhusiano wa kimapenzi pia na wake tofauti tofauti au wazazi wenza tofauti tofauti, kwa sababu wote alifanikiwa kupatana watoto katika vipindi tofauti tofauti. Alianza na Zari Boss Lady ambaye hapo bwana alifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wake, na hawa watoto wamekuwa wakimuinspire sana kuweza kujikuta kwamba anazidi kuyasaka maokoto kwa namna moja nyingine, kwa nguvu au kwa hudi na uvumba, imradi tu basi hakikishe familia yake inakuwa inaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana. Lakini nje ya hapo pia bwana kumekuwa kuna issue ambayo ikaweza kumfanya iliweza kutokea na mwisho siku akaweza kugombana na mwisho siku akajump pia kwa mzazi mwenza mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna, ambaye of course alifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Na hivyo hivyo kuna vitu viliweza kutokea sintofahamu, na mwisho siku akaweza kugombana na Tanasha Donna, akaweza kurudi kipande cha Kenya hapo ambako ndiko ambako nyumbani kwake kwenye makazi yake au territory zake zilipo. Na mwisho siku Diamondplatnumz ameweza kutua kwa mtoto wa Zanzibar wa Kizanzibari mwenye chuchu saa sita, ambaye huyu ndo anaonekana dhahiri shahiri kwamba ameweza kumshika kimasomaso, kwa sababu hatujaweza kuona na kusikia skendo labda za Diamondplatnumz kwamba ana cheat na mwanamke mwingine nje, lakini tumekuwa tukisikia tu drama mbalimbali kuhusiana na mapenzi yao, na hizi zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha endapo pale especially Diamondplatnumz akitua kipande cha South Africa, ambako kule anakutana na mzazi mwenza wake ambaye ni Zari the Boss Lady, ambaye of course tayari naye ameshapata mpenzi wake mwingine ambaye si mwingine bali ni Shakib. Lakini uoga wa Shakibu bwana ndio ambao huwa analyze hapo ugomvi mkubwa sana kuweza kutokea baina ya Diamondplatnumz lakini pia na Shakib, lakini pia Zuchu na Zari the Boss Lady. So ule ugomvi pia unaweza kusababisha quarrels kati ya Diamondplatnumz na Zuchu vivyo hivyo, japokuwa right now pia huyu mzazi mwenza naye yuko kwenye stiff ugomvi na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, kutokana na reason ya kuweza kuonekana sababu kubwa basi ni Diamondplatnumz alipoweza kufika kipande cha South Africa kwa surprise nzito sana nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na Shakibu akiona kama ni dharau fulani hivi tosha, kwa nini ex wa mpenzi wako anakuja nyumbani kwako especially na anakuwa yuko fairly comfortable, anavimba na vitu kama hizo. So kiumeni bwana kama vile ilimkata vibe, lakini nje ya hiyo bwana maneno pia ya Zari the Boss Lady mwenyewe haya ndio ambayo aliweza kumkata kabisa na kuweza kuonekana kama vile ni mwanaume ambaye ni unfunctionable, yani kwamba hafanyi kazi yake katika namna ambayo inakuwa ni bora sana. That's why I declare Zari the Boss Lady kwamba anamkubali sana baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamondplatnumz, nje ya kuweza kumpenda mpenzi wake ambaye huyu anaitwa Shakibu. So dharau kama hii ndio ambayo imekuja kuponza pia ugomvi huu kuweza kujikuta umekuwa ni hot sana, na kila mmoja yupo katika njia yake, yani nikisema kwamba kila mmoja ameamua kwamba kunywa bendera, ni kwamba yeye mwenyewe afocus tu na vitu vyake na vitu kama hizo. So vita imekuwa ni mbichi kweli kweli, na mambo yamezidi kuonekana kwamba anazidi kwenda ndivyo sivyo kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So that's the reason what is. Hii ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana kiasi kwamba kuweza kuwakutanisha Hawa wazazi wenza na mpenzi wa Diamond Platnumz kuweza kujikuta ameingia kwenye kwaro sana, kwa sababu amekuwa akiingia kwenye mashindano makubwa sana ya kila mmoja kuweza kujiona ni bora kumzidi mwenzie, na hii changamoto inakuja kwa sababu hawa wazazi wenza wawili wamefanikiwa kuweza kumpatia mtoto au watoto Diamond Platnumz. So kwa huyu mmoja ambaye ni Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto au watoto, lakini ameonekana kwamba yuko katika njia sahihi kabisa ya kuweza kuelekea kujenga familia kubwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho hawajafika hawa wengine katika hiyo level. So changamoto imezidi kuanzia hapo na kuweza kuonekana kwamba kweli wapo katika vita ambayo ni ngumu sana kuweza kuisolve for this time around, na especially bwana amekuwa akishindana pia kwenye masuala ya urembo, kila mmoja akidai kwamba ni mzuri kumzidi mwenzie. Ukiangalia Zari the Boss Lady amekuwa akideclare sana kwamba yeye ni mzuri kumzidi Zuchu na Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna vivyo hivyo amekuwa akideclare kwamba yeye anamzidi Zari the Boss Lady na Zuchu, na Zuchu naye akipewa chance basi huwa mara nyingi anadai kwamba wote amewazidi, kwa sababu of course katika engo ya age ameweza kuonekana kwamba yeye ni mdogo, na especially advantage ya kuwa ni mdogo ni kwamba unaonekana dhahiri shahiri kwamba bado ni binti kigori, that's why umeweza kufanikiwa pia kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuendelea kukubali kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kupata mapenzi kama yale ambayo yanamchanganya Diamond Platnumz sio kitu rahisi. Ukiangalia age ya Zari the Boss Lady ni miaka kama 45, lakini kwa Zuchu miaka kama 27, ukija kwa Tanasha Donna miaka 30. So hiyo tunazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo mambo yapo katikati yao, na ndivyo ambavyo yanazidi kulaiza hapo ushindani ambao ni mkubwa kiasi kwamba bwana Zari the Boss Lady ameweza kufunguka jambo zito hili ambalo of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kuona kwamba kweli huu ugomvi bwana unazidi kuwa na attention kubwa sana, baada ya kuweza kudai kwamba hawa wote ni watoto kwake na hawawezi kumzidi kwenye kitu chochote zaidi. Na hiyo tuna agree kwa sababu katika upande wa finance au kifedha tumeweza kuona Zari the Boss Lady ana mafanikio makubwa sana ukiweza kucompare na Tanasha Donna na Zuchu, lakini pia ukija kwenye umri pia ana umri mkubwa kuwazidi wote, so it means kuna vitu vingi sana ambavyo vina favor Zari the Boss Lady. Lakini kwa Zuchu pia ana advantage kubwa sana kwa sababu bado ni mdogo, lakini yuko kwenye system nzuri ya kuzidi kukota maokoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.